Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amezidi kuwa mwaminifu kwako, amezidi kutenda wema. Hivyo basi sifa na utukufu ni kwake kwa yote ambaye anazidi kutenda. Karibu tupate kuendelea kwa pamoja asubuhi ya leo, nikitumai pia umelala vema, umeamka vema. Mungu amekuwa mwaminifu. Tunakubaliana kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Mvua kidogo, jua kidogo, joto, baridi, Mungu anajua. Kwa hivyo basi anatubalansia na mambo yako shwari. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendeleza. Of course tumekuwa tukijifunza mengi kuhusiana na hadithi ambayo inahusu Yoabu pamoja na Absalom mwanawe Daudi ambaye tunagusia pale, pamoja na vile vile pia kuna huyu ambaye ni Mkushi mmoja na kadhalika. Kwa hiyo basi niruhusu turejee pale. Tumejifunza kuhusiana na mambo kadha wa kadha, tukapata kujua kuhusiana na hapo jana tulikuwa tunajifunza kuhusiana na vile ambavyo of course tulianza, tulifika mstari wa 23. Nataka tusome tu pale pale tuweze kujifunza jambo tofauti, na kwa yule ambaye hajakuwa pamoja nasi kwa muda, basi kuna pale unabaki nyuma, lakini nipate kukumbusha tu kwamba katika swala hili lote nzima ni kwamba tunamuona hapa Absalom ambaye basi alikuwa ni mwana wa Daudi, ambaye alikuwa kama mpinzani wa Daudi, na tukapata kujifunza kwamba sometimes or rather in this life tunahitaji kuwa na hekima sana in handling everything, be it that you are an employer, be it you are employed, be it you are pastor, ama uko na washirika ama ni mshirika, be it you anywhere as a parent also, wahitaji hekima, na zaidi tunahitaji discernment spirit ndani mwetu tuweze kudiscern when to do what and what to do when. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tumejifunza mengi. Kama ulikosa, rudi kwa vipindi viwili vya pale nyuma, tumejifunza mengi zaidi pale. Kwa hivyo karibu tupate, tutasoma tu pale pale katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ikiwa ni ya 18 mstari tuanzie wa 19 hadi 23. Tulijifunza, tulisoma hapo jana, na kuna jambo lingine ambalo ningependa kujifunza kutoka pale. Naam. Na kabla basi tuweze kusoma pale, kama unafungua andiko ama unaandika chini, ningependa kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Hapa chini tu ya hii video kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link, just highlight the link, copy and share. Alafu weka comment yako hapa chini, sema amen, ni juzu unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like, na notification bell click pia, ndio ukuwe notified every time tukienda live au tukiupload chochote. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja kwa kiduchu tu katika andiko hili, Samueli wa pili sura 18 kuanzia mstari wa 19 hadi 23. Kisha Ahimaas mwana wa Sadoki akasema, niruhusu nikimbie kumpelekea mfalme habari hizi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemkomboa katika nguvu za adui zake. Yoabu akamwambia, leo hutapeleka habari hiyo, unaweza kupeleka habari hizo siku nyingine, lakini leo hutapeleka habari zozote, kwa kuwa mwana wa mfalme amekufa. 21. Ndipo Yoabu akamwambia, of course, nikawa najiuliza pale, kwani hakuwa anajua ni mwana wa mfalme amekufa? Alijua, lakini vile alivyosema aliweka uzito fulani kana kwamba ni furaha. Kumbe haikuwa hafai kuwa hapo katikati. Naam. Mstari wa 21, maandiko yanasema vipi? Verse 21, ndipo Yoabu akamwambia mtu mmoja Mkushi, naam, wewe nenda ukamweleze mfalme yale uliyoyaona. Mkushi akainama kwa heshima mbele ya Yoabu akaondoka mbio. Kisha Ahimaas mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu tena, haidhuru, niruhusu na mimi nimkimbilie yule Mkushi. Yoabu akamwambia, mbona unataka kukimbia mwanangu? Wewe hutatuzwa lolote kwa habari hizi. Naam. Ahimaas akamwambia, haidhuru, nitakimbia basi. Yoabu akamwambia, haya, kimbia. Kisha Ahimaas akakimbia akifuata njia ya nyikani, akawahi kumpita yule Mkushi. Naam. Naposoma mstari wake wa 22, unaposoma hapo ndio natilia uzito leo. Kisha Ahimaas mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu tena, haidhuru, niruhusu tu na mimi nimkimbilie yule Mkushi. Yoabu akamwambia vipi? Yoabu akamwambia, mbona unataka kukimbia mwanangu? Wewe hutatuzwa lolote kwa habari hizi. Yani nikiangalia, of course unaweza soma tafsiri kadhaa upate kujua kwamba, yani in short wanamwambia huku kwenda unakotaka kwenda hakuna malipo.
Huku kwenda unakotaka kwenda hamna chochote ambacho utapewa, kwa sababu hautakuwa appreciated anywhere kwamba umefanya hivi, hamna. Kwa hivyo mbona unataka kwenda? In short, ukifika mahali upate mtu anakuambia kwamba unaenda mtoto wako anakusalimia baba yake, dadi, nakupenda, labda nimwambie sina pesa saa hii. In short, dadi anajua kwamba ile mtoto anamwambia nakupenda, anajua pahali anaelekea. Labda walikuwa kwenye supermarket, kwa hivyo kuna kitu labda ameona na anapenda hicho kitu, na hicho kitu ni gharama ya juu. Kwa hivyo anaanza na kusema dadi nakupenda. Akisema dadi nakupenda, dadi anamwambia sina pesa saa hii. Naam, Yoabu anaangalia huyu ni kama mtoto wake. Then mtoto wake anakuja anamwambia niruhusu tu nikimbie niende. Yaani hata kama sitaenda kusema, yani nifuate tu tuende na yeye. Yoabu kwa akili yake na kwa hekima yake akajua kwamba huyu, maana anajua watoto wake au vijana wake, anawajua. Akajua huyu anajua akienda kwa mfalme labda ni malipo anataka. Kwa hivyo akamwambia mapema, hakuna malipo. Unajua kuna wale watu ambao ni marafiki ndio, lakini akikufanyia chochote lazima umlipe. To an extent, wakati mwingine, wakati huna pesa za kumlipa, ukiwa na hiyo shughuli ni heri utume mtu mwingine ama ufanye mwenyewe, kwa sababu atadai. Naam, kwa wale ambao kwenye na gari, na si vibaya, ni vizuri kuwa baraka. Naam. Kwa hivyo uko na gari, umeenda petrol station, mara nyingi ukimaliza kuweka mafuta unataka kupima pressure, unataka kujua pressure ya gari iko vipi kwa gurudumu za gari. Kwa hiyo basi ukienda pale kuna mtu ambaye umezoea, ukimpata pale anatarajia umlipe. Kwa hivyo wakati mwingine kwa sababu labda huna pesa, una opt, wacha nijiwekee hiyo pressure kwa sababu nita feel guilty pasipo kumpatia chochote na nimemzoesha na saa hizi sina. So it's either umwambie mapema, na leo sijatembea na kitu, ama uamue kujifanyia mwenyewe kwa sababu hutaki kutoka. Kuna watu ambao ukifika mahali unaona tu vile anakuangalia, una feel guilty kutompatia chochote. Si kwamba wanalipisha hewa, hawalipishi, lakini ni vile tu watu tumeumbwa, kuna watu wako tofauti. Kwa hivyo nita feel guilty sana niache jamaa akiwa hivyo. So ni heri nijiwekee pressure ama nimwambie tu mapema, leo sijatembea na chochote. Si kwamba sina, lakini sijatembea na chochote hapa. Naam. Kwa hivyo napozidi pale naangalia anaambiwa hivyo. Kwa hivyo nikatambua kitu kimoja kwamba kumbe huyu Ahimaaz haja yake kwenda kwa mfalme, maana anajua mfalme ni mtu ana pesa, mfalme ni mtu ana hela. Kwa hivyo anajua kwamba nikienda kwa mfalme hata niache hivyo. Kwa hivyo kwa mawazo yake, kando na mambo mengine yote, ni kwamba alikuwa na nia kwenda kwa mfalme apate kakitu. Alikuwa na nia apate kuvuna. Na ndiposa ningependa kushauri watu ambao tumejiingiza kwa huduma na nia ya mavuno ya pesa, tumejiingiza kwa huduma na nia ya tamaa ya vitu ambavyo tutavuna. Umeona mchungaji fulani pahali, ai, ako sawa, anaendesha gari la maana, amejengewa nyumba na kanisa, maisha inakaa vizuri, suti anabadilisha atakavyo, yani maisha yanakaa ako sawa, mpaka unasema hata mimi nataka nifungue church, hata mimi nifanyiwe hivyo. Wacha nikwambie, jaribu, nikuruhusu, jaribu. Maana kile utakipata, kama ndio tamaa yako, kama ndio tamanio lako, unatamani kuwa kama mchungaji so and so, akikwambia safari amepitia, are you ready for it? Je, uko tayari kupitia yale alipitia, gharama ambayo alilipia? Are you ready for it? Kwa sababu kila mmoja kuna venye Mungu huwa anawajenga. Na unafika mahali unasema, na si kujivuna, bali utukufu kwake Mungu. Useme kwamba nataka kutangaza kama Victor, nataka nikae tu kwa hiyo position yake. Are you ready to pay whatever, iwe ni kidogo ama kubwa, gharama ambayo niliweza kulipa? Are you ready for it? Naam, sijasema kwamba nimelipa gharama kubwa sana, huende na ikawa kubwa kwangu, la kwako ni kitu kidogo. Wakati nilipojiunga na Biblia Husema Broadcasting, nilikuja hapa nikijua nakuja post attachment, na nilikuwa nimemaliza masomo yangu, kwa hivyo nika apply, na baadhi ya sehemu ambazo niliapply baada ya kumaliza ilikuwa Biblia Husema, na nikaitwa interview. Nilikuwa kule mashinani, nikatoka mashinani haraka, nikakuja, nikajua attachment ni 3 months. Kizidi sana unaweza renew maybe 6 months kulingana na sheria za Kenya. Ukipitisha miezi 6 afaa kuwa umeajiriwa. Kwa hivyo nikajua mambo ni hayo. Kwa hivyo nikajua baada ya miezi 3 naajiriwa, naweza nikapata kazi, ama kama sio hivyo nipate kazi kwingine, nitakuwa na angalau nimepata enough experience. Nikakuja nikakaa miezi 3 ikaisha. Nikamwambia, nikaona hakuna haja niende kae kwa nyumba, nikaopt sinaweza endelea. Na uzuri ni kwamba Mungu alikuwa amenijalia nimefanya kazi angalau tumeingiana kidogo na yule alikuwa kiongozi wangu.
Akaniambia ni sawa, kwa sababu wakati huu ningefanya chochote, ningefanya chochote. Na ndipo sasa nashukuru Mungu, nilijifunza mengi wakati huo, kwa sababu nilikuja hapa kama ripota wa habari. Kidogo kidogo nikaingia kwa usomaji wa habari, nikashika pale. Kidogo kidogo nikaingia kwa vipindi. Kidogo kidogo nikawa naweza edit matangazo kidogo. Kwa hivyo nikawa naweza fanya. Nakumbuka kiongozi wangu by then anaitwa Sam, alikuwa ananiambia kwamba wewe ni jembe, unaweza ukafanya chochote. Kuna wakati alipoteza mamake mzazi na akaniachia majukumu yake hapa. I tell you nothing went wrong. Nilikuwa naamka asubuhi, mchana niko nafanya kazi ya mchana, na usiku pia nipo. Kwa nalala hapa kwa kituoni, nafanya kazi zote. Kwa hivyo Mungu akanisaidia. Lakini licha hayo yote nilikuwa sijaajiriwa. Nikafika mahali tukakuwa volunteer mwenyewe, nikasema I would like to volunteer kwa sababu muda wangu umeisha, wacha ni volunteer. Nikakubali kwa sababu maana ningeendelea pasipo kubali kuvolunteer pia kituo kingeshtakiwa kwa sababu ni kinyume na sheria. Kwa hivyo nikakubali kuvolunteer. It took me not 1 year, not 1.5 years, close to 2 years. Saizi unatangazwa kwa hewani, watu wote wanasifia, wanajua huyu ni mtangazaji, anafanya vipindi. Kwa hivyo watu ukienda kanisani, wakati na nilikuwa kiongozi wa vijana kanisani, wakati wa matoleo mwenyewe hauna kitu kutoa, una, lakini vijana wanakuangalia, wanajua huyu ni bazuu, uko na hela, lakini huna chochote, na hata explainie mmoja wawili, hata jaribu kujieleza hata kuelewa. So unakaa tu pale, wanajua Victor ni mkono kama, na si hivyo. Kwa hivyo si anyway, nimerudi kule, ilikuwa niende kwa haya yote. Anyway, ilichukua muda, na ndipo sasa Mungu akafika mahali akanitendea. Of course kuna ushuhuda, nikatoka nikaenda Eldoret, Mungu akaguza mtu, mtu akawa baraka kwangu. Hayo ni a story for another day. Lakini basi kile ambacho anasema pale ni kwamba ukijitoa pahala ambapo upo, ukimbie kwingine, especially kwa huduma, kwa sababu ya pesa, hapo umechemsha. Mtu mmoja alisema hivi, nikiangalia msemo wa mtu mmoja alisema kwamba ministry is not about what you get out of it, but what you give. Ministry is not all about what you get, but what you give. You give a lot, you give a lot of your time. Unapeana vitu vingi na kadhalika, muda wako. Kwa hiyo basi huduma mara nyingi ni kuhusiana na kile ambacho unapeana, bali si kile ambacho unapokea. Lakini wengi tunajiingiza kwenye huduma kwa sababu ya kile ambacho tunapokea. Tuenda kanisani, wajiunga na kanisa fulani kwa sababu unajua nitapata connections fulani. Kwa hivyo unaokoka kwa sababu unataka uokoke upite mtihani ambao uko shuleni na kadhalika. Watu waliokoka na sababu tofauti, lakini Mungu ametusaidia tu. Mungu ametusaidia tu. Kwa hivyo basi nikiangalia Ahimaaz alikuwa aende kula kwa mfalme kupeana ripoti, ndiye apewe tip, ndiye apewe kakitu. Na wewe kama umejiingiza kwa huduma, umejiingiza katika jambo ambalo unafanya ambalo liko na huduma ndani mwake kwa sababu ya fedha, hapo umechemsha. Kama kuna vitu unafanya kwa sababu tamaa yako ni fedha, maandiko yanasema vipi? Seek ye first the kingdom of God, all the rest shall be added unto you. Tafuta kwanza ufalme. Wengi wetu tunatafuta vitu sana kuliko ufalme. Tunatafuta vitu sana, tunataka kutajirika haraka. Nataka niendeshe gari kubwa, nataka nikuwe na nyumba kubwa. Hata gari yenyewe unajua kuna stage ukiwa kuna gari sasa hivi mimi ambaye ni mtangazaji, naam, kuna gari nikipewa sitatoboa. Kuna gari tu nikipewa itanishinda kwa sababu ya fueling, mafuta tu. Shocks zake peke yake ni gari lingine. Wacha shocks. Insurance ya kulipa, ukitaka kulipa insurance comprehensive ni another car. Unalipa every year, ninapotelea. Mtu ambaye amenunua gari ambalo liko worth, wacha nitumie tu mfano kwa yule ambaye labda unasikiza. Mtu amenunua gari ambalo liko worth 20 million. Nisiende 20 million, 10 million, 20 million mbali, 10 million. Gari ambalo ni worth 10 million, alafu naambiwa tufanye hivi, nataka tulipe nini? Tulipe comprehensive. Comprehensive cover ni 5%. Let's say, natumia tu mfano 5% plus plus. So tumia tu 5%, tusiende juu sana, ni 5%. 5% of 10 million ni pesa ngapi? Maana of course 10% itakuwa ni 1 million. So 5% inamaanisha ni 500,000. 500,000 unatoa kwa ajili ya insurance ya gari. So na hiyo 500,000 mwingine anaweza chukua kanunua gari lingine. So imagine yafaa ulipe 500,000 na mwaka ukiisha gari halijapata shida yoyote, you don't claim, hizo pesa zimepotea. Mwaka mwingine ukianza unalipa zingine. So you can imagine mtu ambaye analipa hivyo. So kuna gari nikipewa hata mimi, kuna gari ukipewa itakuwa ni mzigo kwako, hauta manage. Kwa hivyo wengi tunafika mahali tunataka vitu, hatujui kwamba tunahitaji. Ndipo sasa Mungu, ni makusudi ya Mungu tuende step by step, hatua kwa nyingine, la sivyo utakimbilia vitu vitakuangamiza, vitakumaliza.
Mungu atusaidie tusio kutafuta vitu bali, maana nikiangalia Ahimaaz alienda pale na tamaa, maana anaambiwa hakuna malipo hapa, hapa hakuna, hakuna. Maana walijua huyu ni kama, unajua mzazi hujua mtoto wako, huyu ni kama anaenda kwa mfalme anataka apewe ka kitu. Kwa hivyo Mungu atusaidie tusitangulize tu tamaa ya vitu mbele, bali tumtangulize Mungu. Maana ukiangalia ndio ujue kabisa ni kweli akadanganya kwamba wacha niende tu nitafuata huyu nyuma. I thought kwa akili yangu ningefikiria maybe anataka ajifunze kwa nini si yeye ametumwa ni huyu mwingine. Kwa hivyo let me see how huyu mwingine anafanya. Ni kama umeenda wamesema kwamba Victor, mbona huyu Mandala amepita hesabu vizuri. Victor, mbona hujapita hesabu? Muone Mandala, fuata, kaa na Mandala ujue huwa anasoma aje, ndio ujue Mandala anapita aje mtihani, ndio nao upite. Kwa hivyo basi inabidi nimfuatane naye ndio nijifunze. Nikafikiria huyu labda anafuatana na huyu ndio ajifunze. Kumbe wapi? Alienda akamwotaka akatangulia. Alitaka aonekane yeye ndio amekuja wa kwanza, yeye ndio mzuri. Watu wa kujipendekeza. Wanafika mahali wanajipendekeza wao nzuri kwa sababu wanataka kupata faida fulani. Utasema Victor labda ni kwa huduma tu. Hapana, hata katika sehemu za kazi watu ambao hawajaokoka, mtu ambaye anaenda kujipendekeza kwa mdosi, anaenda kujipendekeza pale akae yeye ndio mzuri ndio apate promotion. Watu wa kujipendekeza tu, unajipendekeza tu maneno mpaka saa zingine unasema za uongo, unasema kuhusu watu kwa sababu unataka kuonekana mzuri ndio upate faida fulani. Maybe ni promotion, maybe ni ongeza mshahara, maybe ni kuwa karibu na mdosi ndio. Kuna watu tu. Na let me tell you, haitakufaidi kivyovyote. Haitakufaidi kivyovyote. Wacha tutafute ufalme kwanza. Wacha tutende haki kwanza. Wacha tutende kinachostahili kwanza. Mengine yote yatazidishwa, au sio? Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kwamba tumtangulize huyu Mungu katika kila jambo na tusio watu wa tamaa. Tamaa ni mali tu na fedha na kadhalika. Hapana, wacha tuenende vile Mungu amekusudia, na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Wow. Muda wangu ndio huo, niruhusu nifike pale tupate kuendeleza hapo kesho. Kesho itakuwa ni Friday, tuendeleze zaidi na zaidi, tuingie kindani kuhusiana na hadithi hii ama habari hii kumhusu Ahimaaz na kadhalika. God bless you popote pale ulipo. Wacha tutangulize, tusikimbilie tu kile ambacho tutapata, bali kile ambacho tutatoa haswa kwa masuala ya huduma. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo basi semezana nami SMS, WhatsApp na kadhalika. Waweza sema pia Victor, nikuwe baraka kwako, si ni sawa? Siwezi kataa. Mungu akutende wema. Kwa hivyo katika yote, wacha tuzidi kumtazama Bwana anatenda wema. Make sure umesubscribe, usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then copy the link and share, weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo, nikikujuza kwamba ministry is not all about what you get out of it, but what you give. Kwa hivyo usitake tu kupata. God bless you. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye.